Msanii wa muziki anajipachika urais wa mtaa wa Manzese Madee, ambaye amekuwa anaeleweka tofauti sana na wana hip hop nchini Tanzania, hatimaye ameweka wazi mtazamo wake kuhusiana na mwelekeo wa muziki wa Bongo na aina ya muziki ambao yeye anafanya. Madee ameweka wazi kuwa yeye ni rapper na pia muziki wake unaangalia maslahi ambao upo kibiashara zaidi kwa wale ambao hamuelewi. Hapa anasema na watazamaji wa E-Newz kama ifuatavyo.
Hip hop ni mziki wa mtu mweusi, ni mziki ambao umetokea mbali na Afrika, lakini wafanyaji wakubwa walikuwa ni wa Afrika, watu wenye asili ya mtu mweusi. So ni mziki wetu, lakini una misingi yake. So katika hiyo misingi yake unakuta vitu vingi. Mi kama Madee sina, mi sio graphics, au sio bwana? Mi sio DJs, mi si freestyle, au sio? Mi ni rapper, mi napenda kujiita rapper. Napenda hip hop kwa sababu ndo watu ambao wamenizunguka na ndo maisha ambao mi najaribu kuishi.
Tanzania Breweries Limited TBL chini ya nembo yake ya Kilimanjaro Premium Lager inaendelea na ziara ya tamasha kubwa la muziki la Kili Music Tour 2013, ambapo weekend hii ya Jumamosi ya tarehe 29 mwezi Juni litafanyika mjini Tanga kwenye kiwanja cha Mkwakwani, likijumuisha wasanii wakali wanane ambao ni Ali Kiba, Snura Mushi, Professor J, Mwana FA, Rachel, Mzee Yusuf, Roma na Kala Jeremiah. Kili Tour kwa mwaka huu inakujia ikiwa na kauli mbiu ya kikwetu kwetu, kwani burudani itakayokuwa ikitolewa ni kutoka wasanii wa nyumbani wakikupa ladha za ala za muziki wa nyumbani na katika viwanja vya nyumbani. Kama kawaida, mambo yataanza saa 10 jioni Jumamosi hii pale Mkwakwani, na unakabidhi shilingi 2500 mlangoni, ambapo utapata bia moja bure. Unaingia unapata burudani kutoka wasanii bora kabisa Tanzania. Kili Music Tour 2013, kikwetu kwetu zaidi Tanga. Kunani pale tunakuja.
Ni joto hasira, upepo hakuna.
Whatever you want, baby. 5,000.
Woo! You are looking beautiful on my television. Thank you, girl.
Kumekuwa na uvumi kuwa huenda nyota wa kike wa Nollywood nchini Nigeria Omotola Jalade ameingia katika mahusiano na msanii nyota wa muziki wa R&B na hip hop mzaliwa wa Senegali mwenye makazi yake nchini Marekani Akon. Habari hizo zinaonekana kuwateka mashabiki baada ya wawili hao kuonekana wakiwa karibu mno kupitia mitandaoni na kuamsha hisia za watu kwa huenda dashosti huyo almaarufu kama Sexy Omotola ameanza mahusiano na nyota huyo maarufu Akon. Aidha, kutokana na ukweli uliopo ni kwamba Omotola alikuwa karibu na mkali huyo katika tukio moja la uzinduzi wa kipindi kipya cha televisheni kilichobatizwa jina la Hit the Floor, ambacho kilimuunganisha dashosti huyo kuigiza kama mke wake Akon nchini Marekani. Watu macho imewatoka hapo, hakuna lolote linaloendelea kati ya Akon na Omotola. Wewe
For me, would you?
Whatever you want, baby. 5,000.
Woo! You are looking beautiful on my television. Thank you, girl. Welcome. Do you hear that? 5.
Sajwara kosa imani kuntukana hadharani, mambo ya ndani ukaongere jamvini. Eyo, this is Richard Mavoko. Au sio? Usikose kuangalia E-Newz kila siku za wiki. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala 5 baby.
Yeah, unaangalia East Africa TV, ni burudani sehemu ya maisha every day. It's me Dominic Nyalifa rocking East Africa. Chezea Nyalifa ni noma atakuzima kama mtambo analogia. Okay, kuna shost hapa anasema hello E-Newz team. I'm Felista Benson from Manyara, Ala 5 to Abeli, Maria, Sarah, Irene, Beatrice and Basil, bila kuwasahau Baba Today. Wote. Chezea Nyalifa. Thank you Dashost. Mruna brother pakatokelezea kapendeza. Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi East Africa? It's your boy Kuza all the way from Kisimiri, Arusha, Tanzania. Shout out to my friends Ashraf Miraji, Jimmy Baruk, Theodora Munisi, Zulfa Mari, Moses Mashal and my head boy Kasaisa, plus my lovely sister Munira at Bukoba. Together tunawakilisha with Hala 5. Thank you. Kuna baby girl hapa Kazuri anasemaje? Naitwa Rahma Idi Alute wa Maweni, Kigoma. Nasalimia rafiki zangu Shani, Dativa, Siriani, Glory na dadangu Vicky, wote wakiwa Kigoma. Chezea TV wewe. Thank you baby girl, you look wonderful. Kuna brother mwingine kapiga pose lake hapa. Anasema what's up, unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. I'm Salik Black from Wazawa Street Manyon, Gwara Comboys Mario. Nyalifa ni noma amani. Ni noma kweli, ukikaa vibaya na kuzima au na kumeza kama anakonda vile. Yeah, that's great.
Yeah.
Hello, hello, East Africa. I'm the Invomo called the nickname King Peace from Machame Keri. I'm at the Mandaka Kewa University. I'm with rapper BND. You can let me flow at the moment. Let's go.
Yeah. Maisha ni kutafuta na sio kutafutana. Nime move From BK mpaka Mandaka na sijaja kumbana, nimekuja kuzisaka.
Huh?
Sivuti shuka, huso muda wa kulala na muka na chakalika, huu ndo muda wa biashara.
Woo! Uh-huh.
Navuja na tia madoa mpaka chata inatosha.
Woo! Ah.
E-Newz imedhaminiwa.